Mashambulizi ya risasi katika kituo cha uhamiaji na forodha ICE jijini Dallas nchini Marekani, ambapo wafungwa watatu ambao ni Miguel Angel Garcia Hernandez, Nolan Guzman Fuentes pamoja na Jose Andres Bardons Molina walijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na mtu aliyekuwa amejipanga kwenye paa la jengo jirani. Tukio lililotokea mnamo Septemba 24 lilisababisha taharuki kubwa na kuibua dosari kuhusu usalama wa vituo vinavyohifadhi wahamiaji ambao wanasubiri kesi zao nchini humo, ambapo mashuhuda walieleza kusikia mlio wa risasi mfululizo kabla ya polisi na wahudumu wa dharura kufika eneo la tukio. Miongoni mwa waliopigwa risasi alikuwa ni Miguel Angel Garcia Hernandez, kijana mwenye umri wa miaka 32 ambaye amefariki dunia hii leo Septemba 30, ambapo tangu siku ya tukio alilazwa katika hospitali ya Parkland Hospital iliyopo nchini humo. Familia yake kupitia chama cha Ligi ya Raia wa Amerika ya Kilatino LULAC imethibitisha kwamba Garcia Hernandez amefariki dunia baada ya kuondolewa kwenye mashine za kumsaidia kupumua, na kifo chake kimeongeza idadi ya waliopoteza maisha kufikia wawili, yaani Nolan Guzman Fuentes na Miguel Angel Garcia Hernandez, jambo lililoongeza huzuni kwa jamii na wahamiaji wanaopigania haki nchini humo. Kundi la LULAC limeitaka serikali ya Marekani kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama wa wahamiaji walioko vizuizini na kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mashambulizi hayo. Hata hivyo, tukio la Dallas linaonyesha jinsi mazingira ya hifadhi ya wahamiaji yanavyoweza kuwa hatarishi na kukosa ulinzi unaostahili. Aidha, kifo cha Garcia Hernandez kimeibua hisia kali kutoka kwa familia yake na wanaharakati, wakisisitiza kuwa haki lazima itendeke na wahusika lazima wafikishwe mbele ya sheria. Hii ni Flow Updates.